Bana, nimeacha mziki kule, sasa hivi watu wanaugombania. Nataka watu wagombanie, hata wale ma legend nao wagombanie, waufanye. Ili sababu kwanza ndo mziki wetu.
Hivi ushirikiano wako sasa hivi upoje? Kwa sababu unakumbuka baada ya Moyo Kama Macho marafiki waliongezeka, fedha na mambo kama ustaa ukawa mkubwa zaidi. Kuna watu ambao walikuchukua ukawa karibu nao zaidi. Nazungumzia ile WCB kule upande wa pili. Ushirikiano tena hatuuoni. Why?
Amuone WCB?
Wewe na WCB hatuuoni kama ambavyo ulikuwepo kwenye shows.
Hakuna ushirikiano.
Tunakumbuka kwamba mnaenda Morogoro, kuna huyu, kina Madangote, kuna hawa, hatuioni. Kwa nini?
Kila kitu kina wakati wake. Na sio kama ushirikiano hakuna, ushirikiano upo, ila unajua unapokuwa busy, so kuna wakati mwingine una focus na life yako. So huwezi kukaa tu kila wakati kwenye ushirikiano tu tushirikiane, hapana. Lakini mimi nasema kwamba ushirikiano upo, japokuwa nasema sio sana kama zamani. Yaani ukweli unazungumzwa.
Nini kimetokea?
Hakuna chochote kilichotokea. Kinachotokea ni kwa sababu ya ubizi wa kazi. Sababu kila mmoja ana focus na maisha yake. So unanielewa? Ndio maana wewe unaona bwana upiganie huku, yule apiganie kule, lakini tukiitana kwenye kazi tunaenda kufanya kazi kama kawaida. Lakini sio kama hakuna ushirikiano. Ushirikiano upo na muda wowote nikihitaji ushauri naweza kwenda kupata ushauri. Lakini narudia tena, focus yangu sasa hivi ni kuangalia maisha mengine, sio tena. Na chingine pia, kila kitu kina muda wake, kina wakati. Unajua kipindi kile ilikuwa ni wakati wangu mimi, lakini inawezekana kaja mtu mwingine. Sasa hivi huyo mtu mwingine kawa ni wakati wake pia, mwache naye apate riski zake kupitia wao.
Kuna chochote kile ambacho kinaendelea kati yako wewe na mzee wa Ngenga?
Yule mtoto mdogo tu.
Kwa nini mtoto mdogo?
Mtoto mdogo tu.
Inasemekana kwamba ndo kachukua nafasi yako
Hajachukua nafasi yangu, nafasi yangu.
kwa upande wa WCB, sio kwenye muziki.
Mimi kule siangalii kwa sababu mimi nachoangalia na focus na maisha yangu. Wewe mwache, kama akachukua nafasi yangu, mwache achukue nafasi yangu tu.
Kuna matunda ambayo ulikuwa unayapata sasa hivi, ulikuwa unayapata kule, sasa hivi hauyapati, yeye ndo anachukua shows kule.
Hilo siwezi kujua kwa sababu unajua siri ya mtungi inayojua ni kata. Mimi wakati naenda kule wewe hujui kwa napata au nakosa. Hiyo ni siri yangu mimi. Yeye anaenda kule pia hujui yeye anapata ama anakosa. Lakini kwamba kikubwa zaidi natakiwa mtu kila mmoja afocus na maisha yake. Sasa yeye kama kaenda kule, mwache aende kule. Mimi naangalia maisha mengine, alafu mimi huyu namzungumzia ni mtoto mdogo tu. Mkubwa kiumri, lakini ni mtoto mdogo kwenye mziki wangu. Ndio maana nazungumza vitu kama hivyo. So
Haujawahi kusikiliza ngoma za mzee wa Ngenga?
wala sifikiri.
Kwa nini? Hana uandishi huo ambao unaukubali?
Unajua kuna kitu natafuta. Hapana, ni msanii mzuri. Siwezi kusema ni msanii mbaya, lakini ni msanii mzuri kwenye taarabu, sio huku.
Sio kwenye mduara.
Hapana. Msanii mzuri kwenye taarabu. Anatakiwa aende akaimbe taarabu, huku atuachie wenyewe.
Kwamba tofauti ya mzee wa Ngenga taarabu huku mduara, tofauti ya maudhui ikoje? Yani mpaka unasema kwamba tunamweka kwenye taarabu.
Maudhui inawezekana ni yale yale, lakini kuna tofauti kidogo kwa sababu kuna mduara, kuna taarabu, kuna kibao kata, kuna baikoko. Hivi vitu japokuwa ni vitu vya pwani vyote. So yule anatakiwa focus kwenye maisha. Yaani yule taarabu ndio utamtengenezea zaidi. Lakini masuala ya kibao kata huku, masuala ya miduara huku hapa mfai. Japokuwa kwamba kweli anapata riski mdogo wangu, anapata riski fresh, anarizika na nini, maisha yanaenda, watu wanamjua, watu wanamtambua. So sisi tumetengeneza njia watu kama hao nao wapate kuonekana na wajulikane pia, kwa sababu tumewatengenezea njia nao wapo. So huko alipo mimi namwombea tu afanye vizuri zaidi, lakini pia na yeye utafika wakati wake, kwa sababu kila kitu kina muda. So unapofanya, mimi ninachomshauri tu, unapofanya jambo na mtu fulani lazima uwe na akili nyingine ya kujiongeza, ufocus na kitu kingine, kwa sababu unajua kwamba kuna leo na kuna kesho pia. Hautokuwa tena katika maisha yao na hutokuwa tena katika mazingira yao. Lazima utafanya nini? Utaondoka. Atakuja mwingine mzuri zaidi kuliko yeye, watampenda, watafanya naye kazi, na yule nao watamwaga. Maisha atafanya nini? Maisha yataenda. Yeye anatakiwa mwenyewe akili kichwani mwake. So wanaosema kwamba eti mimi sijui kule nimemwagwa sijui nini, hao ni mawazo yao wao, kwa sababu mimi ni msanii, mimi nafanya kazi. Siwezi kuniambia mimi nimemwagwa, kwa sababu wewe hela yako ndio itakayonifanya mimi nifanye kazi. Sasa huwezi kuniambia tu labda mfano unipi hela ndio niseme tu nimemwagwa. Mimi nafanya kazi. Na kama nafanya kazi nipe hela.
Wakihitaji urafiki wa kurudi kama zamani, like story, show ikitokea sawa, lakini story kuwa na ukaribu kama huo inawezekana?
Mimi mpaka sasa hivi sina bifu na WCB. Sina ugomvi na msanii yoyote. So mimi nafanya kazi nao muda wowote, hata wakinihitaji sasa hivi. Hata story napiga nao story nini, na ushangaa hapa hata baadaye ukaniona niko kwenye duka la kina Esma nini, nimeenda kumsalimia bi mkubwa nini. Yaani hivi kwangu mimi ni mtu ambaye siekagi jealousy, sina ile kitu kwa sababu mimi ni mtu ambaye namwamini Mungu kwamba riski zipo na anayetoa ni Allah peke yake. Masuala ya Bongo Flava kwamba eti oh kuna mafanikio, sio Bongo Flava wote watakuwa na mafanikio. Kuna baadhi ya wasanii wanajificha chini ya kivuli cha miti, si unaelewa? Kwa sababu unapotoa nyimbo, mimi nakwambia kitu kimoja. Unapotoa nyimbo, nyimbo ikaiti ama isihiti. Uzuri iti, sawa? Isipoiti unafanya nini? Umeshapoteza hela nyingi sana. Tufanye imeiti, si ndio? Unaiti, una show ngapi? Kwa sababu unapotoa nyimbo unategemea nini unajua? Upate show. Una show ngapi? Unaenda wapi? Umechukuliwa na nani? Sasa baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wengi wana nyimbo hit lakini show hawana. Wewe mwenyewe unaona kazi hawana. Sasa kuna vitu viwili tofauti watu wanashindwa kuelewa. Watu wanashindwa kuelewa. Labda watu waeleweshane. Unaweza ukawa na show, unaweza ukawa na hiti lakini usiwe na kazi ya kufanya. Hiti yako ikaishia tu kweli watu wakapenda na nini na nini, mpaka usubirie ma event makubwa. Sio, unanielewa? Ma event makubwa vile kama makampuni, yes, madede gani ndio uchukuliwe msanii mbageni how much sio ya nini, na pia hutolipo vile unavyotaka wewe, kwa sababu inaangaliwa na wewe link yako, kwa sababu kwenye malipo kuna link na link, kuna huyu kuna hii na hii, nafikiri unaelewa. So utapewa hela na sasa utakaa ndani ya mwaka labda ufanye show mara 4 katika makampuni makubwa, unasubiria hivyo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa pia watu wanatakiwa wajue hii siri, sio kila Bongo Flava wanajua tu watakuwa na pesa. Wengi wao wanafoji na wanaiga maisha serious, hawana uhalisia wa kile kitu. Yaani mtu anaweza akaja hapa akapiga micheni, si kafanya nini, si kavaa nini, mareni nini, mzee kaja na ndinga kubwa nini, si unanielewa? Lakini humjui background ya maisha yake. Huwezi kutambia tu umetoa hiti moja dakika hiyo tu umepata gari, umepata nyumba, si umepata nini, au umetoa hiti. Wewe kutoa hiti sio mchezo.
Kwa hiyo mafanikio ya mwanamuziki inabidi awe na show za kutosha.
Mafanikio ya msanii lazima kwanza awe na show. Yaani hiyo ni lazima. Tukiacha hizi platform zetu, si unaelewa, ma digital si vitu gani. Hivi mwanzo havikuwepo unajua. Hivi ndio vimekuja hivi karibuni. Sisi tunaanza muziki hivi vitu walikuwa havipo. Lakini sasa kule katika platform pia unaitengeneza vipi ili uweze kupata pesa? Kwa sababu sio unapeleka tu platform ibadi mimi napeleka tu kwenye YouTube si nini. Kuna njia zake za kutengeneza hela. Unaweza ukapeleka na hela pia usipate vile vile. Lakini kitu cha kwanza unapotoa nyimbo kwamba target mimi nifanye nini? Nipate kazi ili niweze kupata riski, niweze kuendesha maisha yangu na familia yangu. Cha pili, tegemea kwenye mambo ya digital. Kule usitegemee sana, japokuwa yani kule sio sana. Peleka utapata hela yako. Nashukuru sisi zimetulipa hizo digital, alhamdulillah.